Usikose kusubscribe chaneli yetu ya Mtoni TV Online ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapojiri.
Basi bana, niwasimulie juzi kati hapa, yaani hizi siku mbili tatu hapa, nikaa kuna club moja inaitwa Gymkhana Club, iko kule nani Posta mjini, kama mnaifahamu. Waga kama ni memba unaingia unaogelea free, kama sio memba unalipa 10,000. Huwa naendaga hapo, yani nikiwa bored, I have bad time, naenda kuswim hapo, 10,000 tu. Sasa nimeenda siku hiyo nikaswim maji yao waga kama yana uvuguvugu hivi, I love it, yani it's perfect. Nimeogelea mpaka kwenye mida kama ya saa moja moja hivi, nikaanza kuondoka. Unaona, narudi wapi? Narudi Posta Mpya, nichukue bajaji niende Kariakoo, nitafute gari za Temeke, sijui unanielewa. Haya bana, nimetoka huko hiyo saa moja moja kutembea tembea huku mida kama ya saa 2 sasa nikawa nafika. Kama kuna mtu kasoma status yangu fulani niliweka juzi. Basi kama mida ya saa mbili mbili narudi na karibia Posta Mpya, naziona bajaji zile, yani zile pale jirani kabisa naziona. Gari tu nzuri, yani amazing car, sijui unaelewa, yani gari kali kali hatari, amazing. Ikanisimamisha, anti samani, yani nikaa naendelea kutembea, akarudi reverse, please naomba usikilize, unaenda wapi sasa hivi ni late. Nikamwambia naenda nyumbani. Sorry, unakaa wapi? Nikamwambia nakaa Chang'ombe. Sijui unanielewa, mkaka ni mzuri hivi, unaelewa mzuri mkaka mzuri, gari nzuri, yani hatari. Basi unajua bana, yani kuna kakiushawishi fulani hivi, akanambia kwamba okay, mimi nakaa Agrey kule, kama unaenda Agrey nimepanga juu, so kama naweza nikakusogeza nikudrop mpaka Kariakoo hivi, itakuwa rahisi kwa kuchukua gari ya Temeke pale kwenda. Nikafikiria why not, kwa nini ni si ride nani lift, of course AC nini, anasema gari zuri nini. Tamaa ikaniingia, shoga zangu, huyo ingia bana, sijui nini, yaani mkaka mzuri nini. Basi kati ya story short nikaingia. Tumeingia, kanambia kwani ume nini, umekula? Manake nataka nipitie chakula nyumbani, sina mtu wa kunipikia, kwa hiyo nipitie kabisa chakula then nitaenda kulia nyumbani. Kaambia okay, pitia. Akaambia basi ngoja ni tuzunguki kama kwenda hivi Salenda ninunue chakula huko, na save chakula kizuri. Mimi napenda kwenda kula burger nani pale Burger 53. Kwa hiyo nikahisi anaenda maeneo hayo kule karibu na Dafri Market. Basi akanambia kwani wewe umekula? Nikamwambia mimi niko poa tu. Bana wewe uko poa vipi? Ngoja I'll buy you dinner, nitachukua takeaway mbili. Nikamwambia haya. Hao tunaendelea, tunapiga story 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 story. Akaambia unakunywa? Nikamwambia mimi sinywi. Of course zamani nilikuwa nakunywa, nimeacha. Nikamwambia sinywi mimi. Nikamuuliza unakunywa nini? Nakunywa dompo. Sijui. Asha mwanaume anakunywaje dompo? Basi nikapotezea. Hao yani story unajua zile zimenoga, yani zimenoga zimenoga. Nakuja kustuka, tuko tumevuka Salenda, kuna ile barabara inakunja kulia, inaelekea kule baharini. Akakunja pale. Nikamwambia huko sasa utapata sehemu ya kula. Akanambia kuna yani hii sehemu wana serve hot food kinakuwepo 24/7. Let me show around, yani eneo ambalo labda hujawahi kufika. It's good place, utapenda kila siku utakuwa unakuja kula hapa. Haya, tukaendelea tukaendelea. Tukaona barabara inanyosha nyingine inakata kulia. Akanambia mtu akikuleta huku usiingie na hii barabara ya kwenda baharini, huko ni hatari, unakunja hapa. Nikamwambia okay, lakini mimi huku nitakuja kufanya nini? Sina usafiri, sina nini. In case for emergency. Haya, tukaingia kwa kushoto. Yaani rafiki zangu Mijumba ya kueleweka, sijui unanielewa, yale majumba ya baharini kule, yani majumba fancy kubwa nini, yani amazing, sijui unanielewa, yani kuko full full full. Mi nashangaa tu nikasema, lakini sijai kuja hii mitaa, yani na uzuraji wangu wote da, sijai kwenda hiyo mitaa. Naambia this place is cool. Haya, tukaenda tunakatisha tu, unajua ile mitaa ambayo inakuwa ni organized, kwa hiyo yani inakuwa na barabara, lakini inaonekana iko private, kwa hiyo yani mataa so mengi, yani kama kigiza, yani unajua something strange. Haya, lakini I have my trust on him, yani namtrust, yani wala si hofu kitu chochote. Tukafika sehemu akanambia unaona hivi, ananionyesha kwenye namba za nani, namba za nyumba. Nakumbuka niliona namba 8 upande wa kulia, nikaona namba 18, akanionyesha nyumba nyingine namba kama 20 something, sijui 24, sijui, ananionyesha, ananimulikia na taa za gari, ananiambia unaona, na hapa unaona, na hapa unaona. Nikamwambia ya. Akaniambia sasa mtu yoyote asikulete in these places, that is one. Yani mtu yoyote usikubali kwenye maisha yako akulete kwenye haya maeneo. Nikamwambia kuna nini? Alafu tulikuwa tunatafuta chakula, tunaenda kula wapi? Akanambia nitaka nikuoneshe hivi kwanza. Yaani mtu yoyote usikubali akulete kwenye haya maeneo. Tafadhali, tafadhali. Nikabaki nashangaa. So unaniambia lakini unaambia kuna nini? Akanambia umu kuna wasichana wanatekwa, wakishatekwa wanapuliziwa nusu kaputi, wakishapuliziwa nusu kaputi wanaingizwa kwenye haya majumba, wakishaingizwa kwenye haya majumba, rafiki zangu, wanachezeshwa pono kwa lazima, yani sio ombi, unless otherwise hutaki, wanakuua, wanaenda wanakutupa huko, wale watu wanaokutoga baharini kule. Jasho zinitoka mpaka miguuni, yani natetemeka. Unajua waga tuna sex, waga tunafanya sex na maboyfriend zetu na nini, lakini ukifikiria kitendo cha kuchezeshwa ngono, hebu imagine wewe ni nani, maisha yako yanakuwaje, yanaendaje, alafu picha yako iko out there, umeplay porn, nani atakuelewa? Nikabaki tu hapo natetemeka. Remind you, akaniuliza kwamba simu yako iko wapi? Nikamwambia simu sijaja nayo, nilikuja tu kuswim mara moja narudi nyuma. Na kweli nilikuwa sina simu, nina kipochi tu ambacho nimebebea swimming costume yangu na funguo za nyumbani kwangu na nauli yangu ya kibajaji Kariakoo, Kariakoo nipate dada. Yani I was hivyo empty. Akaambia kwa nini utembei na simu? Nikamwambia si nimekwambia nikuja swimming tu mara moja. Akaambia okay. Sasa akapaki. Wakati huo sasa akapaki. Alivyopaki akapaki tuko pembeni. Naona magari yanakuja kwenye hayo majumba na majumba mengine, kwa sababu ni line ndefu inaonekana. Yanakuja yanapaki, yanaingia ndani, yanatoka hivyo. Basi alivyopaki hapo pembeni akanambia sasa leo nataka nikufundishe somo. Sawa? Kaambia sawa. Yaani usikubali mtu yoyote usiyemjua ukapanda gari lake, hata awe innocent kiasi gani. Sijui unanielewa? Nikamwambia ya, umeniambia kwamba huku watu wanatekwa, yani mimi hata yani sifahamu, yani ndo kwanza nasikia kwako. Mimi najuaga watu wanaocheza hizo picha wamevolunteer. Akanambia sasa hilo ndo somo nakufundisha leo. Usikubali mtu yoyote kuingia kwenye gari lake, humfahamu, wala gari ulifahamu, wala kupanda lift yoyote, hata kama una shida kiasi gani. Nikamwambia asante sana kakaangu, yaani nashukuru, maanake vitu vingine tunajifunza barabarani. Akanambia haya, okay. Akachukua kichupa fulani hivi kwenye nani, kwenye mlango wake wa gari pale upande wake ule, akatoa hicho kichupa, kiko kama zile nani spray za nywele, lakini chenyewe ni cheupe. Akanambia sasa unaona hii inaitwa nusu kaputi. Shoga zangu hapo akili ilipaniki ghafla. Nikasema sasa huyu mbona story anazonisimulia kama yeye ndo mwindaji?
Akanambia hii inaitwa nusu kapoti, ndo tunaopulizia wasichana, tukishawapulizia wakizimia ndo kazi hiyo inayofuatia. He, nikashangaa. Akanambia sasa na mimi hapa mjini ndo kazi yangu hiyo, ndo niloajiliwa nayo, yaani hiyo ndo kazi yangu, kudrag wasichana, kuwapulizia hiyo, nalipo hela zangu. Mkojo nahisi ulitoka, yaani sijui unanielewa, yaani nahisi mkojo ulitoka, jasho zinanitoka, nasali sala zote hivi. Unaelewa kusali kwa kichwa? Yaani nasali kwa kichwa, nasali nasali nasali, nakemea pepo na, yaani nakemea nakemea, mpaka basi natetemeka. Akaniambia kwa nini unatetemeka? Nikamwambia yaani nashangaa kwa nini, yaani ulivyokuwa unaniambia kwa nini wewe una hiyo chupa sasa, wewe una own hiyo chupa na ndo kazi yako, kwa hiyo unataka uniteke mimi au? Akanambia no, wewe you are good girl, wala siwezi kufanyia hivyo, yaani you are very good girl, innocent. Unakaa na nani nyumbani? Kaambia nakaa na dadangu. Akanambia okay, you are a good girl, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Yaani nita report kwa mabosi zangu kwamba kwenye trip yangu ya sasa hivi nimekosa mtu, so nitakurudisha, utakuwa okay. Kaambia haya, asante. Yaani nashukuru vile, nasema Mungu wangu asante, asante, huyo mtu kanihurumia. Lakini huwezi amini kichwani kwangu mawazo yani yalikuwa anajikanganya. Yaani nahisi tu hata hii elimu ya sheria inanisaidia. Yaani so unajua criminal mind, yani unatakiwa umsome mtu, yani bado nilikuwa naona he is evil. Yaani siku zote pesa huwa iko mbele, kwamba kwa nini aniachie mimi, aache kuwaza hela zake atakazolipwa na bosi wake. Kwa hiyo yani bado I was worried. Basi akanambia sasa, akachukua kidude fulani kama radio call, akaongea na mtu akamwambia, sasa bwana mshikaji, huu msichana mimi namuona she's good girl, she's fine, yani tusimfanyie hivyo, afu mdogo. Akaniuliza how old, nikamwambia 27. Akamwambia you're still young, yani bado mdogo, yani tusimfanyie hivyo, tumwache tu aende. Kile kidude kikakatwa. Akanambia okay, sasa itabidi fanya hivi, laza siti ili nini wasikuone, yani hao majamaa wasikuone, kwa sababu wakikuona watanilazimisha nikupeleke. Sasa nikajiuliza kichwani, muda wote tunakuja, mbona hakusema nijifiche kama alikuwa anahitaji kunisave? Sasa hizi ananiambia nilaze siti. Nikakumbuka kwenye Bongo Movie, japo tunazisahau, wakitaka kumteka mtu au kumfanyia kitu wanamlaza, wanamfunika na kitambaa fulani puani, afu ndo kinakuwa na drugs au wanampolezea kitu kama hicho. Alafu na yeye wakati huo ananiambia nilaze siti, nilale. Kama is concept of hiding, kwa nini asiniambie niinamishe tu shingo pale pale? Kwa sababu I'm short, nisingeonekana. Kwa hiyo nikaelewa possibly hata nyuma ya gari kule inawezekana kuna mtu ambaye ndo ata accomplish your mission au yeye mwenyewe, yani ili nisimsumbue, nikishalala hivi itakuwa ni rahisi kunicontrol. Nikajaribu kushusha kioo, akishuki. Akaniambia huwezi kufanya kitu chochote, hicho kiko locked. Girls, you can't imagine nilikuwa nasali vitu vingapi kwenye kichwa changu, natetemeka kiasi gani. Ghafla, ya Mungu wa ajabu, ghafla, hebu imagine, kutetemeka kukaniisha, nikawa very stable, yani nimekuwa kama mwanaume yani pale, yani niko very strong, yani very very strong, yani I don't know what happened. Akawa ananiambia laza basi siti hiyo. Okay, mkono wa kushoto wa kulia nikawa nalaza ile siti, imelala mpaka ikawa imerudi nyuma. Akanambia lala sasa wewe wasikuone. Wakati nalaza ile siti inashuka, namuona ameconcentrate kwenye siti. Mkono wangu wa kulia huu, wa kushoto, nika unlock mlango, nikafungua, niliruka kama upepo, sijui unanielewa? Yaani niliruka kama upepo, sikujua nje kuna nini, nikaenda kutua chini kama mzigo, nikanyanyuka. You can't imagine mbio nilizoanza kukimbia. Nimekimbia, nimekimbia, nimekimbia.
Na naelekea tu ueneo wa kuona yani kwamba huku kutakuwa mjini, but not sure. Sio, unanielewa? Nakimbia nakatiza ile mitaa, gari yoyote ikija nahisi ni yule jamaa ananikimbizia. Yeye alivyoona nimeruka chini hakujiuliza mara mbili, kakanyaga mafuta ka ride off, akaniacha. Nimekimbia nimekimbia hapo, imagine nakimbia pembezoni mwa bahari, na sio pembezoni mwa bahari tu, ni huu upande wa Salenda sasa, yani naenda kutokezea barabara ya kuingia Salenda. Nadhani mnajua stori za Salenda, uuaji, ukabaji, kila kitu kipo kule. Nakimbia huku nasali, nakimbia huku nasali, namuomba Mungu, Mungu wangu naomba nisaidie, Mungu wangu naomba nisaidie nisife mimi, Mungu wangu. Yani I was thinking a lot of things. Hiyo nimekimbia nikakuta nyumba ina walinzi ambao kwenye kibanda chao cha walinzi ni kioo, kwa hiyo kwa ndani wamewasha taa wanaonekana. Nikaanza nikasema hata nikipigwa risasi fine. Nikaanza kugonga pale kwenye kile kioo, wakaja, vipi dada, usiku saa hizi unaenda wapi huku? Nikaambia nimepata matatizo, naomba tu mnielekeze kitu kimoja tu, njia ya kurudi mjini, basi hicho tu ndo naomba mnielekeze. Kule hamna pikipiki shoga zangu, hamna bajaji, hamna nini. Wakanambia my dear, yani sijui hata tukusaidie, maana ukitembea hatua mbili hapo mbele utakuwa tu ushakabwa au umefanywa lolote, umetupwa baharini, kwa sababu huku ni dangerous. Umekutana na mtu yote anatembea huku? Hakuna mtu yote anapita anatembea huku. Hofu ikanizidi, wakanambia cha kufanya hapa, kama una simu toa, ficha, sijui fanya nini, wakikukamata wakupokonye pochi au yani usiwazuie kitu chochote, wakunyang'anya wafanye nini, ila kimbia this way ndo mjini. Nikatoka hapo nakimbia. Can you imagine me running? Nakimbia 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 mpaka nikatokezea barabara hiyo ya Salenda sasa yenyewe ya kuelekea wapi? Kuelekea Posta. Nimetokezea pale na hema na pikipiki zinapita, nasimamisha, yani kutokana na nature ya eneo, kutokana na nature ya eneo, hakuna pikipiki inayosimama, hakuna nini, wote wananipita. Nikavuka upande wa pili, natembea tu kwenye barabara, nalikaribia daraja, nikaona gari ya polisi imepaki. Wale maaskari wakaniita, wewe dada, njoo hapa. Nikaenda. Sasa hizi nzuri, unaenda wapi? Yaani wewe mwenyewe usiku unaenda wapi? Kwa nini unapita hapa? Nikamwambiaje, nimetoka huko najaribu kusimamisha pikipiki hakuna anaosimama, maana siwezi kuambia nini kilichonipata. Ni maaskari ndio, ila I don't trust them. Yaani vipi na wao ni yaani Mungu wangu, nilikuwa nafikiria vitu vingi. Wakanambia, aisee, huku huwezi kupita mwenyewe, fanya hivi, chukua pikipiki. Sasa hapo walikuwa sijui ni wamemkamata yule bodaboda, sijui imekuwaje. Wakamwambia wewe hebu mpeleke. Wakaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia ninachohitaji kimoja, either nifikishwe posta mjini au gerezani. Yule bodaboda akanambia 5,000. Nikamwambia mimi sina, nina 3,000 tu. Akanambia tu nikupeleke gerezani. Akanipeleka gerezani kwa 3,000. Nimefika gerezani, nikapanda gari, nikarudi nyumbani. Guys, usisubutu kupanda gari ya mtu. Toka that day, mimi kwanza siko stable, nahitaji therapist kabisa wa kuni cancel nirudi kwenye normal condition. Ninaogopa anything kikinisogelea, I'm very scared. Chumba changu nakiogopa. And I'm still thinking of what would have happened, nini kingenitokea, ingekuwaje, kinge happen. Yani, jamani, msipande gari la watu, hata kama unamuona huyo mtu ni innocent anywhere. Mtu akishakufungia kwenye gari lake huendi popote. Kuna magari mengine uta unlock na kuunlock, mwisho wa siku utakabwa humo ndani, utafanyiwa kitu chochote, utaenda kuchezeshwa ex, utafanywa nini. Msione hizi pornography ziko huko zinauzika. Wale watu mi wanajiuliza hivi hawana wazazi hawa mpaka wanajita, kumbe wanatekwa and they do that kusave maisha yao. Kwa hiyo wandugu, usipande lifti ya mtu, usipande jamani, usipande gari ya mtu hata kama yani wewe mi nawaambieni, yani acheni, usipande gari ya mtu. What I went through ile siku siwezi kuisahau, na nafikiria niende nikakanseliwe wapi. I need counseling to calm down. I'm not down, yani, and I can't calm down. I'm still scared.